Kisha Bwana akamuuliza Shetani, mstari wa 8, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kuna tofauti ya kumuona na kumwangalia.
To look up.
Mungu anapomwambia Shetani umemwangalia mtumishi wangu Ayubu, hamaanishi umemuona.
When
Je, kwa namna yote umeshughulika naye?
see there's another thing.
Ninaweza nikawa nimekuona lakini sijakuangalia.
I can see you, but I haven't looked at you.
Kukuangalia ni pamoja na kuanza kutafakari miwani uliovaa umenunua shilingi ngapi?
To look at you is more than
Siwezi kuwa nayo na mimi pia. Yaani hapo nimehama katika kukuona na nimeingia zaidi ya
I shift on seeing you and I went deeper to consider you.
Hilo shati ulilonunua ni la wapi?
Where did you buy that shirt?
Ni la ndani ya nchi hii au la wapi? Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine Mungu anamuuliza Shetani, katika pitapita zako hujamjaribu Ayubu kidogo, hujashughulika naye?
Is it from this country? The other thing that's God asking Satan on you around, have you not tried to Satan?
Katika kona ulizopita hujapita na dukani kwake,
And when all the around you didn't, have you passed there?
hujapita na kwenye ndoa yake, hujapita na kwa watoto wake, hujapita na kwenye huduma yake, hujapita na kwenye afya yake.
Haven't you passed on a marriage? Haven't you passed on his children? Haven't you passed on the ministry? Haven't you passed on the house?
Anauliza, umemwangalia Ayubu?
He's looking, have you looked at a Job?
Sio umemuona.
It's not like you see him.
Do you know there are things that is going on in the spirit we don't know? If we are righteous, there are some battles God is fighting for us. We don't even know those battles.
Kama tuko watakatifu, kuna vita Mungu anapigana nasi na hatuvijui.
Mungu anamwambia, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia jibu la Shetani, ndio litakuonyesha kuna tofauti kati ya kuona na kuangalia.
Look the answer.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Angalia sasa, wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa tafsiri nyingine hizo, yani hawezi kutoa hizo kama hajajaribu kuzigusa. Anaposema ya kwamba moja, hukumzingira kwa ukingo pande zote, kwa tafsiri nyingine nilijaribu kutaka kuingia nikakutana na ukingo wa moto.
Yes.
Na pengine hata Ayubu hajui wakati ambao shetani alijaribu kuingia. Wewe wakati mwingine unajiona umeshinda sana kwa sababu umeona pepo amekuja wamepita ukutani. Ukatoka kwenye ndoto usema kwa jina Yesu nimeona, teketea kwa moto. Huo ni uchanga sana.
That is
Kuna vita vingine ambavyo hata Mungu hata hajakuonyesha, lakini amesimama akakutetea kwa sababu wewe ni mwenye haki.
this. There's some battle God hasn't shown.
Ukiona unajifurahia kufurahia ushindi kwa sababu umeota tu kwenye ndoto ukaamka ukapiga fire, you are still baby.
If you see,
Because there are some battles you have never even seen in a dream. But because of the life of righteousness you live, God can protect you, can be in your side. We have to shift kwenye kupigana vita vizuri vya imani.
tunatakiwa tuhame on a fighting good fight on the faith.
Ni mahali ambapo nakuambia kuna mitego Mungu atakutegea.
It's a time that's where God will put your trap.
Kuna mitego adui atakutegea.
And they start some you never see.
Mingine hutakaa uione wala hutakaa ujue, lakini kwa sababu ya kuishi unavipiga vita vizuri vya imani, Mungu amekuzingira kwa wigo wake.
Because of the living, you fight a good battle of the faith. God has covered you, his fence.
Na vingine Mungu hatataka hata ujue, kwa sababu shetani anaulizwa, umemuona Ayubu?
Some you never know. Satan even asking, have you seen my servant Job?
Umemwangalia? Anasema eneo la kwanza kabisa, anasema wewe kumzingira kwa ukingo wewe.
He said the first area, until you put a fence.
Kwa tafsiri nyingine, kila nilipotaka kwenda, nikipita huku nakuta kuna moto, nikipita huku nakuta kuna moto, nikienda huku nakuta kuna moto.
The other mean, every time I want to go, when I pass there, I find the fence. When I pass there, I find the fence. I find there, I find the fire.
Yaani amezingirwa na nini?
You'll be covered with the...
Wigo. Ni kama yuko katikati ya duara na moto. Hiki kitu wachawi ndo wanakielewa, hasa wanapoenda kuloga nyumba za wateule.
This is the thing that's witch understand. When the witch and house of the righteous, people stand with the God and know God.
Watu ambao wamesimama na Mungu na wanamjua Mungu wanaelewa ninachosema ni nini.
They know what I'm speaking.
Kuna mahali hawapiti kabisa, kuna vitu havifanikiwi kabisa.
There's a time they never pass. There's something you consider a job.
Angalia majibu ya shetani yatakushangaza sana.
Look the answer of Satan.
Anasema unachoniuliza nimekuelewa.
What you ask, I understand.
Sio kwamba nilikuwa naangalia sura yake.
It's not like I was concerned with our face.
Niliwahi kwenda nikakutana na ukingo wa moto wakati ambao hata Ayubu mwenyewe hajui.
I once go and found the face of the fire. The time that even Job himself doesn't know.
Niliwahi kwenda nikakutana na moto wakati ambao hata Ayubu hajui.
I once visited met a fire. The time that Job doesn't know.
I'm telling you, shetani ni adui mdogo sana kwa kanisa lililojitambua kwa habari ya kuvipiga vita vizuri vya imani.
Ninakwambia, Satan is a small enemy in the church. For church knows themselves regarding fighting good battle of the faith.
Are you hearing me? I'm telling you, you are not allowed to afraid Satan.
Nakwambia, hutakiwi kumwogopa shetani.
Do you know?
Unajua,
Vyote anaofanya shetani
everything that Satan does, He tried it.
anajaribu. hana uhakika wa kushinda, kwa sababu ushindi tayari walishapewa wanadamu wote, hata kama hawajaokoka.
He's not sure. Because the victory has already been giving all the money, even they are not born again.
Nisikilize, hiki ndio kitu mnatakiwa mjue.
That's something you have to know.
Yesu alipokuja duniani akafa kwa wanadamu, wanadamu wote waliomwamini na ambao hawajamwamini wameshawekwa katika eneo la ushindi.
When Jesus came and died to a man, all the man, whoever believes or doesn't believe, they are already in the area of the victory.
So wanaokuja kuingia ndani ya Kristo manake wanaingia katika ushindi.
All those who are coming within Jesus, they are coming the victory.
Wanaokataa ushindi, wanaomkataa Kristo wanaukataa ushindi.
The one who rejects Jesus Christ, they reject the victory.
So upambane na shetani kushinda.
So fighting of Satan is not a victory.
Upambane na shetani kushinda.
You're not fighting Satan to have a victory.
Na ndio maana watu wengi tumeshindwa vita vya kiroho.
That's why many of us, we fail spiritual battle.
Kwa sababu in our mindset we think that we are fighting with Satan so we can win. Go in the cross.
Kwa sababu kwenye akili yetu tunajua kwamba tunapigana na shetani tushinde.
Nenda msalabani. Kwa sababu issue ya kushindana na shetani Yesu alishaimaliza.
Go in the cross. Because the issue of fighting Satan, Jesus has finished.
Sisi hatutafuti ushindi, tulishashinda.
We're not searching for victory, we already win.
Kwa tafsiri nyingine, tangu Yesu aje, shetani hana mamlaka juu ya anayemwamini Yesu Kristo.
The other meaning, ever since Jesus came, Satan doesn't have authority or person belief of Jesus Christ.
Najua umeogopeshwa sana kwa habari ya shetani.
I know you are so scared regarding Satan.
Usicheze na shetani wewe.
Do not have a joke with Satan.
Shetani atakuua. Ni kweli kama una michanganyo huko kanisani atakuua.
Satan will kill you. It's true, if you have mixing in the church, it's going to kill you.
But serious, I'm telling you, if you dedicate your life to Jesus Christ na umeamua kuvipiga vita vizuri vya imani, ukimwaza atakimbia.
Lakini, if you're giving your life to Jesus Christ, now you decide to fight him,
Ataondoka. Na kwa nini anaondoka? Kwa sababu anatazama, anasema no, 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 no.
he will leave, because when he looks, he say, no way.
Huyu jamaa ana mamlaka isiyo ya kawaida.
This man has authority that is not normal.
Huyu jamaa ana nguvu isiyo ya kawaida.
This person has a power that is not normal.
Shetani baada ya kifo cha Yesu Kristo msalabani, kanisa na wanaomwamini Yesu Kristo wamepewa mamlaka.
Satan, after death of Jesus Christ on the cross,
Anasema wewe kumzingira kwa ukingo pande zote. Kwa tafsiri nyingine, nilijaribu kupenya ikashindikana.
he said, haven't you not covered by fence? Or secondly,
Mbili, pamoja na nyumba yake.
with all his household
Wewe acha kabisa. Alafu anasema na vitu vyake vyote alivyonavyo. Hebu angalia jamani.
and everything that he has.
Huyu jamaa sio kwa sababu tu alikuwa anaomba sana, ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu.
This man is not because, it's because he worshiped God.
Ana ukingo umemzunguka.
He has a fence that's cover him.
Kuomba sana huku umefarakana na Mungu ni kupoteza muda.
To pray a lot if you're against God is to waste your time.
Ni kupoteza muda.
It's a wasting of time.
Kwa sababu Mungu ana shida na maombi, Mungu ana shida na wewe.
God doesn't need a prayer, needs you.
Kutoa sadaka nyingi huku umefarakana na Mungu ni kupoteza muda.
Giving a lot of sacrifice and you guys God is to waste.
Kwa sababu Mungu ana shida na sadaka yako, ana shida na wewe.
God doesn't need your offering, he needs you.
So kwa mtu huyu anaitwa Ayubu, kilichofika mahali ambapo Mungu alimfikisha ujamaa, alizingirwa yeye, nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
But this person called a Job, what reach him, it's he being protect himself, his house, and everything that he has.
Na sio hivyo tu, anasema kazi za mikono yake umezibarikia.
Not only that,
Kwa tafsiri nyingine, vyote anavyovitaja shetani hapa ilikuwa ni work field yake kabla ya kukutana na Mungu.
not only he said the blaze of the work is high.
Watu wachache sana wananielewa. Vyote unavyoona shetani anavimention hapa, kwa tafsiri nyingine alishajaribu kuviingia akagoma. Alienda kuharibu kazi za mikono ya Ayubu, hakuweza kupita.
The other thing, the other mean that's everything that's Satan.
Kwa sababu swali Mungu alilomuuliza ni kwamba umemwangalia Ayubu?
The question God,
Alafu majibu anayotoa anasema nimeenda nimekuta ukingo wa moto.
the answer that said, I went and found the face of the fire.
Lakini zaidi ya yote nimeenda nimekuta na kazi za mikono yake umezibariki.
More than that, I went there, I found the hand.
Nimetuma chuma ulete ya kupita.
I sent some collecting spirit, didn't pass.
Nimemtuma hichi ya kupita.
I sent this, didn't pass.
Nimejaribu hichi ya kupita.
I tried that one, didn't pass.
Kwa hali zote hizo huyu jamaa hajui kinachoendelea.
By all the state, this man doesn't know what's going on.
Shetani anatoa ripoti mbele za Mungu.
Satan give a report before God.
Hii inatuonyesha nini?
This is what he's showing us.
Umuhimu wa kuvipiga vita vizuri vya imani.
The important to fight a good battle of the faith.
Mbingu zitahusika na maisha yako na vitu vyote ulivyo navyo na kazi za mikono yako.
Heaven will be concerned with your life and everything that you have and the duty of your hand.
Usifurahi tu kwa sababu Mungu amekuonyesha vita,
Don't be happy that God has shown you the battle.
kwa sababu kuna vita vingine anapigana Mungu juu ya wenye haki wake ambao hata hautavijua, lakini kwa sababu anakupenda anakulinda.
Some of battle God fight upon the righteous that you don't know, but because he loves you, He protects you.
anakusaidia.
He helps you.
Je, unataka mbingu ihusike na wewe?
Do you want heaven concerned with you?
Ihusike na watoto wako?
Concerned with your children?
Ihusike na huduma yako?
Concerned with your ministry?
You must dedicate your life.
Unatakiwa utoe maisha yako.
Kubali kuvipiga vita vizuri vya imani.
You have agreed to fight a good battle of the faith.
Kubali ya kwamba ni Yesu tu, sina mbadala.
I agree it's only Jesus.
Ni Yesu peke yake, sina mbadala.
It's only Jesus. I don't have alternative.
Ninachotaka mimi ni yeye.
What I want is him.
Maisha yangu ni ya kwake.
My life is belong to him.
Wakiniona najipendekeza hamna shida.
When they see that I put myself forward, if they see I'm lost, I don't have a problem.
Wakiniona napoteza muda haina shida. Wakiniona sina cha kufanya hamna shida.
If they see I don't have anything to do, I don't have a problem.
Wale wengine wakiona bidii yangu akasema huyo naye anajiinua, haina shida.
Sometimes they say, if they see that is too forward, but my face, what I realize is that I'm fighting good fast of the faith.
Lakini ndani yangu nilichogundua ni kwamba ninapiga vita vizuri vya imani. Kwa namna hiyo Mungu akiangalia, nataka nikwambie mbingu itahusika kwa ajili yako.
By that, heaven will concern with you.
Kuna vita Mungu atapigana juu ya maisha yako, utatafuta vingine hautakaa hata ujue.
There's a battle that God will fight upon to you. Some of them you won't know it.
Na ndivyo maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba Bwana atawatawanya.
That's the word of God. They will come with the one way, but will be scattered in seven ways.
Naomba unisikilize mahali popote ulipo.
Listen where you are.
Kama we ni mwenye haki na umesimama kwa habari ya kuvipiga vita vizuri vya imani, uwe na uhakika kuna mambo yanayoendelea juu ya maisha yako katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu anakukingia kifua.
If you are righteous and you stand regarding a fight a good battle of the faith, be sure there are things continue upon your life in the spiritual world that God is fighting you.
Kuna mahali utafika utajua ya kwamba sio maombi yako peke yako yanakusaidia uwe jinsi ulivyo, lakini kuna kitu ambacho ni zaidi ya maombi unaomba, na hiyo haimaanishi usiombe.
There's a point you arrive, you know that it's not your prayer only that's help you where you are. There's something more than a prayer. And this doesn't mean that you stop praying.
Shaka barakatosi amai riano makosa tarabaadia haria kosa.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father, Lord. Thank you, Lord.
Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Have you concerned with my servant Job?
Sijui kama unanisikia.
I don't know if you hear me.
Je, umemwangalia?
Have you considered?
Hajasema umemwona.
It didn't say you haven't seen.
Shetani hapa angejibu tu kirahisi, nilimuona.
Satan would have answered easy that I could.
Lakini hapa unaona majibu ya shetani so systematic kwamba nilikutana ukingo wa moto,
You see the answer of the Satan that I have made the fence of the fire, that I found his job continue, that I found his children herself.
kwamba nilikuta kazi zake zinaendelea, kwamba nilikuta watoto wake wako salama. Kwa nini anajibu hivi?
But he answered this.
Kwa sababu ni mahali ambapo alishajaribu kupiga,
It's a place that he attempted to attack.
wala hata Ayubu alikuwa na taarifa, lakini mbingu zilihusika.
Even Job doesn't have information, but heaven were concerned.
Mbingu zitahusika na watu ambao wamekubali kuvipiga vita vizuri vya imani, wamekubali kusimama na Mungu hata mwisho, wamekubali kujitoa kwa ajili ya Mungu.
When heaven concerned with the people that they are agreed to fight a good fight. They agree to stand with the God. They agree to give themselves for God.
Inua mikono yako, sema Mungu husika juu yangu katika jina la Yesu.